Ni mpango ya transformation ya Kenya. Barabara tutakazojenga, maji tutakayofikisha kwa manyumba ya wananchi, stima tutakayofikisha kwa nyumba ya wananchi. Hawa vijana tuwapange na ajira, na wale wengine wote tuhakikishe ya kwamba tuna madawa katika mahospitali yetu. Na ndio mimi nataka niwaulize viongozi, let us unite so that we can have a plan and we can prosecute the agenda for the transformation of our nation. Matters 2027 will come and the people of Kenya will decide. For now, we must focus on making sure that we deliver on the commitments that we made. And I want to promise the people of Kenya that this administration, under my leadership, is going to focus on the transformation of Kenya, making sure that our teachers are in school, our children are being taught, our farmers have the support they need. We build roads, we connect electricity, we connect water, transform our nation. That is what is important for every Kenyan, irrespective of their tribe, irrespective of the region they come from, irrespective of the religion they profess, irrespective of any other consideration. And that is why we must work together as leaders and as a nation. Na mimi nataka niwatahadharishe, upande ule mwingine ni watu hawana mpango, hawana sera, hawana ideas, hawana chochote. Ati mpango yao yote ni vile watagawanya Wakenya. Kama hawasemi mambo ya ukabila, wanasema mambo ya sijui dini. Kama hawasemi mambo ya dini, wanasema sijui nani wa kutoka mlima, nani wa kutoka bonde, nani wa kutoka bara, nani wa kutoka ziwa, nani wa kutoka wapi. Kama hawafanyi hiyo, wanasema nani ako na kazi, nani hana kazi, nani ako na payslip, nani hana payslip. Mimi nataka niwaambie hawa jamaa, if you want a semblance of a competition, look for an agenda. Leave division. Division will not get you anywhere. And the people of Kenya are resolved to unite so that together we can transform our nation. We cannot transform our nation divided. We will transform our nation united. And that is why we are united as a people of Kenya. Watu wa Mandera, munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane Mandera? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kufika hapa. Mimi niko hapa na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba vijana hawa are top on my priority kwa kupanga vile watapata ajira na vile tutatembea pamoja na nyinyi. Mandera, asanteni sana, nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu na tutakutana hapo mbeleni. Thank you very much and may the good Lord bless all of you. Thank you. Asante. So that we can build the first block that will house at least 500 students in this college. And I want that block to be complete before the end of this year, so that the students who will come next year, tutashirikiana pamoja na wao. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba the same way we have said that every child in Kenya must have an opportunity to learn. And the reason why in the last 2 years I have hired 76,000 teachers so that the Kenyan children can have access to quality education. In this county, we have hired 900 teachers in the last 2 years, the highest since independence. Next year, we will provide affirmative action so that we can hire more teachers from Mandera County and all our children will have an opportunity to learn. Tumeelewana jameni? So mimi nimekuja hapa, hiyo madarasa nimesema tutawajengea ndio mpate nafasi ya kusoma. Na mimi nataka niwaambie nyinyi wafugaji. So unajua mimi ni mfugaji pia. Najua pale nyuma wafugaji kidogo walikuwa na kiburi. Hawataki kusema hii kazi ya walimu ni kazi kidogo. Mimi nataka tu kuwa ile kubwa ya daktari, nataka kuwa ya manager ya mahali fulani. Mimi nawauliza, Na watoto wetu watafundishwa na nani? Si lazima pia tuwe na walimu jameni? And I must congratulate you people for choosing. Pongezi. From the bottom of my heart, I want to congratulate you for taking up the noble responsibility of teaching our children. Because you will shape the future of our communities, the future of our nation, through your mentorship and through the teaching you are going to do for our children. That is why I said I must come to these Mandera teachers to see what is going on. Sawa sawa. And also to support you in the way that I think we should. So nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa Mandera. Tuko na kazi mingi, tuko na kazi ya barabara, niko na maneno ya barabara ya kuongea Mandera hii. Niko na maneno ya kuunganisha stima ya kuongea Mandera hii. Niko na maneno mengine mengi ya kuongea Mandera hii. Na niliongea na hawa viongozi na nikawaambia enzi ya Northern Kenya kukaa kama vile sio part of Kenya imeisha. Northern Kenya is as good a part as any other part of the Republic of Kenya. And that is why we must connect electricity, we must connect water, we must connect the road network, we must make sure that the children of Northern Kenya are not treated differently from the children of other parts of Kenya. Na ndio kesho mimi niko na ceremony kubwa ya kuondoa once and for all ile maneno ya vetting ambayo ilikuwa inagandamiza watu wa Northern Kenya, wanafanywa kama sio Wakenya wengine wakati wanatafuta kitambulisho ama mambo ya kuhakikisha kwamba wanapata pia passport. And therefore, I want to give you assurance that it is my responsibility to make sure that Kenya is united and Kenya is one and every Kenyan is treated equally with the rest of the Kenyan communities and the Kenyan citizens of the Republic of Kenya. And I want to promise you, I will proudly do so to unite this nation so that we can all become one. Ama mnasema jameni namna gani? Si tuunganishe Kenya? Kenya iwe moja. Na mimi nataka niwahakikishie wale wanajaribu kutugawanya, they will fail and they will fail miserably. Mara wanataka kutugawanya kwa misingi ya kabila, mara wanataka kutugawanya sijui nani wa bara, nani wa pwani, mara wanataka kutugawanya nani wa mlima, nani wa bonde, mara wanataka kutugawanya nani ako na payslip, nani hana payslip. Hawa watu mimi nawaambia, they have no plan, they have no agenda, they have no ideas, they are leaderless, they have no plan for this country. And I want to promise you that they will not succeed to divide our nation because they have no plan, they want to concentrate on dividing the nation and they will fail. Tuko pamoja jameni? Mnataka Northern Kenya ibaguliwe na watu wengine? Si sisi ni Wakenya wote, sawa sawa na Wakenya wengine? That is what is going to happen under my administration, and it is my responsibility to ensure it happens. Tumeelewana jameni? Mimi nawapenda sana. Nawatakia baraka ya Mungu. Ule nani ndio president wa hii shule, mwanafunzi? Who is the wewe. Sasa hawa wadosi, kwa sababu nimefika area, eh? Nitakupatia hapo shilingi milioni 1 uwanunulie lunch. Sawa?
Nimekupenda sana.
Haya, asante sana. Basi hapa niko na viongozi wenzetu jameni, because of time we are going, we have another meeting, we have many projects in this place. Can you allow me to introduce these good leaders? Hapa tuko na muungwana anaitwa Professor Kithure Kindiki. Deputy President wa Republic of Kenya, si namna hiyo? Ni mtu muungwana, focused, anaelewa kazi yake. Niko hapa na governor wetu Si mnajua huyu gavana wetu jameni, Bwana Adan? Wapi makofi ya gavana? Tuko hapa na seneta wetu bwana ambaye alikuwa gavana pale mbeleni. Seneta wetu, si ndio? Ndiye alianzisha ujenzi wa college hii. Si namna hiyo? Tuko hapa na wabunge wetu wote wa kutoka Mandera na wa kutoka dunia hii yote na wengine. Tuko hapa na waziri Aden Duale. Huyu jamaa mnamuelewa? Mnamjua? Mnamwamini? Very good. Hapa niko na Mheshimiwa Mahmoud Ali ambaye ni governor wetu wa kutoka Marsabit. Tuko pamoja? Hapa pia niko na waziri kijana mwenzenu anaitwa Eric Muriithi, waziri wa maji.